Yes, mimi naitwa Ulwe Rajab Ulwe na hizi ni updates kutoka hapa MwanaHALISI TV. Jeshi la polisi nchini limesema kuwa limepata taarifa za uhakika kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimefanya kikao na moja kwa moja hii bila shaka ni Zoom. Na maamuzi haya yamekuja ambapo hivi karibuni Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam ilifanya maamuzi kuhusiana na kupotea kwa mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na wenzake. Sasa hivyo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameweza kukutana katika mtandao wa Zoom na kufanya kikao. Na katika kikao hicho mambo ambayo wameazimia kwa mujibu wa jeshi la polisi ni mambo ambayo yanaashiria uvunjifu wa amani. Na katika kikao hicho wameazimia mambo kadha wa kadha ambayo kwa mujibu na mtazamo wa jeshi la polisi ni kwamba mambo hayo yatapelekea uvunjifu wa amani nchini. Sasa unaambiwa sababu ambayo imewapelekea wao kufanya maamuzi hayo ni kutokana na maamuzi yaliyotolewa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kuhusiana na swala la kutoweka kwa mwenyekiti wa Bavicha wilaya ya Temeke Deusdedith Soka na wenzake. Hivyo wameazimia kuratibu matendo yanayoashiria uvunjifu wa amani nchini. Taarifa ya jeshi hiyo imetolewa Ijumaa leo Agosti 30, 2024. Imeeleza kuwa miongoni mwa maadhimio yaliyofanywa na viongozi wa Chadema ni pamoja na kuanza kuhamasisha wafuasi wao chini chini kufanya maandamano ya kuelekea maeneo mbalimbali. Sambamba na hilo, imeelezwa kuwa viongozi hao wamepanga kuhamasisha na kuanza kuunda vikundi vya vijana wapatao 20 wavamie vituo vya polisi vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Aidha, taarifa hiyo ambayo imesainiwa na msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa polisi DSP David A. Misime, imesisitiza kuwa mtu yeyote atakayefika kwenye kituo chochote cha polisi kwa nia ovu, kuwa jeshi hilo la polisi limejiandaa vyema kukabiliana naye. Jeshi la polisi limesisitiza kuwa baada ya kutolewa kwa amri ya Mahakama Kuu iliyoenda sambamba na kutoa maagizo kwa jeshi hilo la polisi kuwatafuta watu hao, limeendelea kufanya zoezi hilo ambalo limedai lilianza tangu awali hata kabla ya amri hiyo kutolewa.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.